Shukrani za dhati kwa kujumuika nami siku ya leo nikiwa katika kaunti ya Narok tunapozungumzia swala la siasa, na ikizingatiwa kwamba vuguvugu la vijana la Kenya Moja limeweza kuibua hisia mseto kutokana na hali ya uongozi, wakidai uongozi mbaya na serikali kuu. Na hizi hapa baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala hili.
Maoni ya Mohamed Junet, hiyo si mzuri wakiungana hivyo. Hata mimi kama mimi nataka, kama mimi ni mkaaji wa Narok, sitaki washikane, nataka waachane tu hivyo. Juu ni kama sasa mahali inaelekea ni kama opposition itaisha Kenya. Sasa sisi kama Wakenya tutaumia.
Ulisikia siku moja Raila alisema Sifuna ako na haki yake ya kikatiba kuongea, na Sifuna peke yake hawezi akasambaratisha hii muungano. Yeye kama Sifuna ako na haki yake kama Mkenya kuongea. Hata mimi mwenyewe ningeulizwa before, ningesema mimi singetaka hiyo maungano, lakini kwa sababu sasa imekuwa na hakuna vile Sifuna, Junet, Ichung'wah wataiharibu. Hao wawili waliongea, wao ndio wako na uwezo wa kuisambaratisha. Hao wengine hata wakiongea, wanaongea tu, baadaye wanaenda wanakaa katika kikao chao. Junet wanakaa katika ODM, Ichung'wah wanakaa katika UDA, na wataelewana. Hii kitu haisambaratiki, hii kitu itaenda mpaka 2027.
Hii ndoa kati ya President Ruto na Raila, hii ni ndoa ingine mimi mwenyewe nitaiangalia kwa upande mwingine, ni kama unafukuza bibi mwenye anazaa watoto, unarudi unaoa bibi mwenye hazai. Sasa sioni kama kuna matumaini yenye Rais Ruto ataenda kutegemea kupata kutoka kwa Raila, sababu Raila is in business. That's what I can describe him. He's a man, he's an opportunist, he's a man who is on a mission ya kutengeneza pesa. Because as kufikia saa hizi, kama anataka Wajaluo wakuwe na confidence ya kusupport the president first and foremost, tungekuwa tumeona hata kama ni fish factory yenye imejengwa huko, sababu kwa Ujaluoni wako na maji, wako na samaki na hakuna factory. Sasa why are you joining the government when you are not doing any project yenye na benefit the common mwananchi? Sababu raia wengi saa hizi kitu imeletea shida na the government, job opportunities zimekuwa shida, kutafutia raia kazi imekuwa shida. So kwa hivyo hii ndoa sioni kama ni ndoa yenye na survive. Hii ni ile ndoa watu wanaoana sababu walikutana kwa klabu wakaamua wameoana. The only option I think the president is supposed to do, na hii sio hii ya kupatisha kusema bila kutenda, aende huko kama ni Ujaluoni. I want as a Kenyan factories ziamuke, wa Kenya wenzangu wale Wajaluo na Waluhya, factories zifanye kazi, because like Ahero irrigation scheme is not working, Kicomi factory is not working, most of the sugarcane factories in Luoland, they are not working. Like I went on Sony Sugar some days back, ilikuwa na wafanyakazi 2,000, shift zilikuwa 3. As of now, we can't talk about the Sony Sugar. Mumias, the same case. Tuko na sukari ya Mumias kwa supermarket, but Mumias itself is not working. So the option ni ile kazi zifufuliwe, vijana wetu wapate kazi. Wakenya wako na bidii, lakini shida ni viongozi wanatuona kama wateja.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Shukran sana. Niko eneo bunge la Mwatate katika kaunti hii ya Taita Taveta, ambapo katika mada yetu tunapoangazia kuhusiana na vuguvugu la Kenya Moja ambalo limeundwa na viongozi mbalimbali chipukizi, wengine kutoka chama cha ODM na vile vile kutoka UDA. Je, wananchi hapa mashinani wanalizungumziaje kuhusu vuguvugu hili la viongozi vijana? Na nimeweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili la Mwatate na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza sioni kama ina manufaa yote kwa mwananchi wa chini, na pia hii vuguvugu ameshikana Kenya Kwanza na hii nyingine, sioni kama kuna matumaini hapo.
Mimi kwa mtazamo wangu kulingana na vijana wenye wamejiunga na wakaform chama chao kingine, sioni kama ni kitu ya maana, haitasaidia mahali. Sasa ni watu wametoka kwa vyama zao mahali walikuwa kwa vyama zingine kabla ya join hizo. Sasa mimi ningependelea kwamba kama ni chama inafaa kuanzwa, wasikuwe na watu wametoka kwa vyama zingine ndio wakaingia. Unaona? Sasa hawa vijana wenye wameingia wameona kama wametengwa kwa zile vyama mahali walikuwa, ndio wakaanza vyama zingine.
Vijana wako sawa, maoni yao kusimama ama kutafuta kiti wako sawa, kwa sababu Wanasiasa wengi washakuwa wakitudanganya ati kuna kazi kwa vijana, sijui kuna vitu wametenga ya vijana na hatujawahi ona. Kwa hivyo yoyote anayesimama ako na haki ya kuwin na ako na haki pia ya kuanguka. Kwa hivyo si mbaya vile wamesema kusimama kwao.
Tunasema lazima akae chini afuate baba, kwa sababu baba ndiye alimweka kwa hii siasa, na akianza kujitenga hiyo hatutaelewana, na akiwe na tamaa, akiingiziwa na tamaa, mi naona kama atakosa hata hii gavana yenye anataka huko Nairobi. So Babu Owino, Sifuna watulie, baba wapange.
Ndio hisia mseto kutoka kwa wakazi wa hapa Mwatate kuhusiana tu na suala zima la uongozi wa Kenya Moja ambalo ni kundi linaloshirikisha viongozi mbalimbali chipukizi sawa na utendakazi wa serikali, ambapo wanasema kwamba gharama ya maisha bado iko juu hata zaidi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Na ujio wa vuguvugu la Kenya Moja, wabunge ambao wanaweka serikali kwenye mizani, kumeibua hisia mseto kati ya wananchi na viongozi. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo katika bunge la kaunti ya Nyamira ili kuzungumza na wananchi hapa, nao watupatie maoni yao kuhusiana na vuguvugu hili na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa majina naitwa Clinton Rira, ni kiongozi wa vijana katika kaunti yetu ya Nyamira. Katika utendakazi wa serikali hii ya Kenya Kwanza, tunaweza kusema kwamba serikali inafanya jambo, inajikakamua. Tunaona kwamba kutokea katika maandamano ya Gen Z, tumeona serikali ikikutana na vikundi mbalimbali, vikundi vya vijana na kutoka tabaka mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunaona mabadiliko katika serikali hii. Though jambo ambalo bado halijatatuliwa ni jambo la ufisadi, ambapo tumeona mkuu wa nchi amekubali kwamba na amesema kwamba ufisadi umekithiri hadi katika bunge la kitaifa.
Kwanza kabisa niseme kwamba nimshukuru Rais kwa sababu ameonekana kuwa na bidii katika kupigana na vita dhidi ya ufisadi. Juzi amesema kwamba kuna ufisadi bungeni, na pia tukaona wabunge wakimfokea rais kwamba hakuna ufisadi. Tunataka tumuunge rais mkono aendelee kupigana na hiyo vita ya ufisadi katika bunge, katika mawizara, katika county governments, ili tuweze kupata serikali ambayo inahudumia mwananchi wa kawaida bila pesa yao kupotea. Kwa hivyo ningeambia hawa viongozi wachanga, viongozi ambao wamekuja na vuguvugu ya viongozi wachanga kama Babu Owino, viongozi kama Edwin Sifuna, washirikiane na serikali katika kupunguza gharama ya maisha. Kwa saizi tuko na changamoto ya SHA, tuko na changamoto ya capitation, tuko na changamoto nyingi sana katika ugatuzi katika county government zote 47.
Serikali haijatusaidia kama sisi vijana, bado haijatimiza maoni yao. Kazi yao tu ni kutenga kutenga, ikifika kwa ground hakuna kitu. Kesho tunaambiwa tunatengenezewa barabara, kesho ingine tunaambiwa tunatengenezewa barabara hii. Kitu tunaonelea kwa hii vijana wamekuja, the elected leaders, vijana Kenya Moja ndio wanakuja kutusaidia, watupigie oversight yetu vizuri, ndio tuone kama serikali itawajibika. Kwa saa hii bado.
Na hao ni baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Nyamira wakitupatia tu hisia mseto kuhusiana na uongozi ama utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza na vile vile kuhusiana na vuguvugu la Kenya Moja. Wakazi hapa wakiomba kwamba serikali iweze kutekeleza na kuwatendea Wakenya kulingana na matarajio yao. Kiripoti ya runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, nafikiri mmeweza kupata taswira ya jinsi mambo yalivyo na jinsi ambavyo baadhi ya sehemu inazungumza kuhusiana na swala zima hili la Kenya Moja. Kuna kitu ambacho hakipaswi kuzungumzwa sana. Lakini pia ningependa kukizungumza kwa sasa hivi tuweze kujua ndio tujue ukweli. Kuna uwezekano wa Kenya Moja kubadilika na kuwa chama cha kisiasa ama vuguvugu la kisiasa, Babu?
Umejua Rashid,
Maanake naona maoni ya wananchi wengi pale, hata wale ambao wanaunga mkono wanatarajia kwamba kije kiwe chama cha Kisiasa, na kuna wale ambao hawaungi mkono wanataka mrudi ndani ya vyama vyenu vya kisiasa. Kwa nafikiri hiyo imejitokeza katika maoni, ndio nataka kuja tupate jibu kutoka kwenu.
Unajua Rashid, mahali popote penye hii vuguvugu yetu inaenda, tunasema ya kwamba kuna destination penye taenda ambayo ni tomorrow's problem. Shida ya leo, today's problem, ni kuhakikisha ya kwamba yule kijana ambaye aliongea Taita Taveta, yeye mwenyewe akisema ya kwamba inafaa tuingie katika mrengo fulani ndio tupate viti. Huyo kijana ukimwona, unaona ni kama ako na bora kazi ama ako na kazi bora. Huyo ni kijana ambaye hana kazi. Sisi hatujasema tunapiga mtu yeyote ama tunapinga mtu yeyote. Tumesema ya kwamba yale shida ya Wakenya ndio tuhakikishe ya kwamba yametatuliwa. Yale yote ambazo serikali yalipromise wananchi wa Kenya, kama ni kazi ni kuweka pressure wapeane kazi. Kama ni corruption ni kuweka pressure hao watu wenye wako corrupt wafungwe. Kama ni elimu ni kuhakikisha ya kwamba mtoto yake na wangu na Wakenya wengine wapate elimu bora. Hiyo tu ndio kazi ambayo tunafanya. Hapa mbeleni sisi wenyewe tutakaa chini wote, tuko zaidi ya watu 70, tutakaa chini wote, tutaamua. Tutasema ya kwamba kuna demokrasia. Mmeamuaje kwa wale wako wengi? Kama lengo ni chama yenye itabadilisha maisha ya Wakenya, then hakuna shida.
Na bila shaka kwa hiyo kwamba mtakwenda kusikiza wale ambao mnawapigania haki, wakiwaambia vinginevyo mtawasikiza, maanake safari yenu sana mnamshughulikia ni Mkenya wa kawaida.
Ni Mkenya.
Naam.
Tena Rashid pale, unajua kuna siasa ambayo inachezwa hapa Kenya. Siasa kwamba pale bungeni kuna mbunge anasema mimi niko kwenye serikali na wewe hauko kwenye serikali. Kwanza lile ni kosa. Kwa nini? Serikali kwa definition ya government ni kwamba ina miguu mitatu. Mguu mmoja ni executive, mguu wa pili ni legislature, mguu wa tatu ni judiciary. Kwa hivyo vile katiba yetu imeundwa, ukichaguliwa kama mbunge, kitu cha kwanza uko serikali. Kwa nini? Kupitia mguu wa legislature. Unaona, kazi yetu ni ku oversight executive. Executive ni kuangalia agenda yao waweze kuimplement. Alafu judiciary ni kuwa kama arbitrator. Kwa hivyo sisi wakati tunaona kwamba kwa kuwa serikalini ni kusema unaanza kusupport executive. Kwa hivyo unaacha kazi yako ambayo katiba imekupatia ya oversight. Sisi kama Kenya Moja, wakati tunaona kwamba wenzetu sasa wameacha kumwakilisha mwananchi, kumpigania mwananchi, kuikosoa serikali, wengi wanaanza kuimba wimbo wa serikali. Sisi tunasema hapana. Kazi yetu, our primary role is to legislate, represent and oversight. Kenya Moja tumesema tutabaki tukifanya hii kazi ambayo mwananchi alitupatia. Kwa hivyo ajenda yetu sio kwamba tunataka kuwa chama. Hapana, ajenda yetu ni kwamba mwananchi alitutuma kwenye bunge kufanya nini? Kumwakilisha yeye, kumpigania yeye, kuikosoa serikali. Kwa hivyo tumesema sisi hatutaweza kunyamazishwa na mguu mmoja wa serikali ambao ni executive.
Lakini huoni kwamba itafika mahali utakuwa katika njia panda, wakati mwingine unakosoa kitu ambacho labda pengine kama ulivyosema party position iko upande mwingine, hapo utafanyaje?
Kwa saa hii vile tuko na
Ikifika mahali kama hapo unajitokeza kumwambia Mkenya
saa hii tuko na mambo ya broad based, hatujui hata kwamba party position ni gani, kwa maana hata hiyo broad based sio party. Sasa itakuwa party position ya nini? Unaona tayari walio pale wako kwenye njia panda hii ambayo umesema. Party broad based is huo muungano kwamba hauko hata kwa kikatiba, haujakuwa registered na Registrar of Political Parties.
hawajui kama ni chini ya muungano ule ama ni maamuzi.
Hakuna muungano kama huo.
Umejua Rashid, wanasema kwamba usikose furaha ya leo kwa sababu ya faraja ya kesho. Do not lose the joy, today's joy, because of tomorrow's problems. That issue is tomorrow's problem. We will solve it when it comes tomorrow. Today's problem is to ensure that we fight for Kenyans to get jobs, to go to school, to get better medication, to ensure that everything, there's high cost of living is lowered. Overtaxation is not there. That is what we are fighting against.
Semi kitu. Na
Mimi Ningependa kudokeza kwamba tuko katika nafasi hizi kwa mujibu ya mwananchi wa kawaida, na kwa hivyo mimi nitazingatia sana yale ambayo wananchi wa sehemu ninayowakilisha bungeni ya Bomachoge Borabu wanataka nini.
Naam.
Ikiwa party position itakuwa inakinzana na kile ambacho wananchi wanahitaji, itakuwa jukumu langu kuhakikisha kwamba position ambayo wananchi wanataka nisimamie, nimeipeleka kwenye party yangu na isikike inavyotakikana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba niko katika nafasi hii kwa mujibu ya wananchi ambao walinipigia kura.
Mlitaka dau mkakosa kupewa dau nono, mmejitenga ndio dau lipande. Ni baadhi tu ya masuala ambayo yanaulizwa katika masuala ya kisiasa, na nataka kuweza kuuliza je.
Hapana, ni yale ambayo tulitarajia wananchi watatendewa, watafanyiwa, zile ahadi kwamba elimu itakuwa bei nafuu, watoto wataweza kwenda shuleni bila kukosa masiku mengine kwa sababu mzazi hana hela, kwamba university zetu, vyuo vikuu
Sijafanya.
Naam.
havitapata zile shida ambazo viko nayo. Vyuo vikuu saa hii zaidi ya 21 viko katika hali mahututi, kwamba hatuangalii maslahi ya hawa vijana, serikali haiangalii. Serikali inakazana kuendelea na ahadi ambazo ilipeana wakati ikitafuta kura. Miaka 3 ndani ya uongozini bado tunaendelea kupata ahadi.
Naam.
Rashid, unataka tunyamaze kwa sababu ya dau?
Babu, na
Umesema ya kwamba, wacha nikuulize Rashid, unaona SHA inaenda vibaya, tunyamaze kwa sababu tunasema ni dau?
maana nauliza, maana kuna watu wengine wanasema kwamba
Ala, sivyo. Ukiona kaunti ya Nairobi, tunyamaze? Unaona gavana anaenda kuwa impeached. Watu wale ma MCAs washasema ya kwamba yeye mwenyewe ni mfisadi, wanataka kumimpeach kwa sababu ya hiyo. Ukiona shilingi 5 ambayo wazazi wanachajiwa katika Nairobi ili watoto wao wale, inafaa watoto wakule bure, si ati wanalipa shilingi 5 ambayo haikui accounted for, ambayo ina end up kuko around 370 million in a year. Hiyo yote inaenda. So tunyamaze kwa sababu ya tulichaguliwa ili tufanyie wananchi kazi. Na wakati tulipokuwa tunachaguliwa, hatukuwa tunajua kwamba kutakuwa na hizo madau huko ndani. Unaelewa? Sisi tulichaguliwa ili tufanyie wananchi
kazi. Sema kitu kwa maslahi yenu mnaweka pembeni. Kwa hivi sasa ni maslahi. Na nimeweza kuuliza kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba katika ulingo, kwa jinsi ambavyo imekuwa tamaduni mbaya, ni kwamba ni babu asumbue sana ili bei yake iwe ya juu sana, akiwa akitulia
Apate kitu.
Rashid, mimi bei yangu already iko juu.
sana bei yake
Bei yangu ilianza kuwa juu kitambo sana. Haukunijua katika chama cha ODM.
na.
Ulinijua kama mimi mwenyewe ni Babu Owino kutoka chuo kikuu cha Nairobi.
University cha Nairobi.
Sasa si maneno ya kujenga jina katika chama. Jina yangu tulishajenga kitambo. So mimi lengo langu ni kufanyia wananchi kazi.
Kwa hiyo hii si biashara, hii ni nchi.
Siku ambayo mimi nitakuwa nimeenda, nimekufa, ambayo kila mtu atakufa.
Naam.
Nobody is exiting alive. Hiyo siku mimi nataka niwache legacy iliyo nzuri hapa nyuma. Legacy yenye watu watasema babu alipokuwa mjumbe alifanya hii na
Naam.
Na hii
hii na hii na alisaidia wananchi. Hiyo tu.
Naam, bila shaka mtazamaji atakuweza kuchukua mapumziko mafupi tukirudi, na mimi naamini kuna kitu kimoja kwako kizuri sana katika katiba, maanake tumefikisha miaka 15, kizuri tu sana tukasema kwamba katika masuala yatakavyokuwa ndani ya bunge tusiwe na viongozi wa upinzani, tuwe na kiongozi wa wachache na kiongozi wa ile kuko inaondoa ule mgawanyiko ili kuwa na ule umoja. Lakini licha kwamba tuna kiongozi wa wachache na kiongozi wa wengi, nyinyi bado tunaona kwamba ndani ya bunge kuna upinzani na walio serikalini. Hiyo itabadilishwa vipi? Kwa sababu nafikiri kwamba chimbuko la matatizo ambayo Kenya napitia ni bunge kuwa limegawanyika katika makundi mawili. Je, tunaweza kuunganisha?
Rashid, hakuna
Takuja kupa nafasi babu uweze kunijibu baada ya muda usio kwa mrefu. Je, mbona tuna viongozi wa upinzani na walio serikalini bungeni ili hali tunapaswa kuwa na kiongozi wa wachache na kiongozi wa wengi ndani ya bunge?